Lazima tubadilishe kitu mahali, na sisi tunataka tusukume hii movement yetu ya Linda Mwananchi mpaka ifike mahali ambapo inaweza kuwa consequential. Tukisema tunatoa mgombezi wa urais na naibu wake, tukuwe na uwezo wa kushinda huo uchaguzi. Nyinyi najua mmefuatilia maisha yangu katika siasa na mnajua ni nini ambayo mimi nashikilia kama msingi wa siasa zangu. Msingi wa siasa zangu ni maadili yaliyomo katika katiba yetu. I don't remember the last time nabona governor wa Kakamega bali the County Public Accounts Committee. Mara anyolanga chisenti. Wabona. So I have to do my job. Ne when we do this job, it is not personal. You come and respond to the questions that the Auditor General has raised. Sisi kama wawakilishi wa wananchi lazima tuulize. Gavana wangu wa hapa Nairobi, na mnajua alitoroka Senate mpaka tukaita Inspector General of Police amtafute amshike, na yeye ule mwenzake wa Samburu. Unaona? Kwa sababu hawataki kuja kuwajibika mbele ya wananchi. Mimi nilipofika Taita Taveta ulikuwa ni mkutano wangu wa kwanza wa hadhara baada ya hawa kunifurusha katika zile nafasi zote ambazo baba alikuwa amenipatia. Unaona? Na ni kawaida, unajua Waluhya wanajua mzee wa boma akikufa unaonanga mtu amekujia mjane kidogo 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 kidogo, ile mahindi ilikuwa kwa store ya watoto yake kula imebebwa, wajomba wake wanakuja wanachukua nguo, so wamenivua kila kitu, kila kitu, kwa sababu hii vitu yote kwanza nilikuwa nimepewa na baba, ile imebaki tu ni ile nilipewa na wananchi wa Nairobi. Na unajua kuna wimbo ya Kikristo napenda sana, ile inasemanga miezi ile miaka iliyoliwa na nzige itaregeshwa. Wananchi wakaniambia, "Sifuna, wacha wakutoe nguo ziishe zote, tuanze kukuvalisha mpya." Nilishikwa na aibu sana bwana. Naona ati president ameenda kufungua flyover ya mita 400 na imetucost 3 billion shillings, ila hali ukiangalia pesa ambazo Nairobi inapata za RMLF ya kutujengea barabara zingine ni a fraction of that, na mtu anaenda pale anapiga makofi. Sisi hatutaki kuingia kwa serikali ati kujitajirisha. Mimi watu wenye kwanza mnakaribishwa muone penye naishi nyumbani huko Bungoma, muone nyumba yangu, na nikibadilika nikuwe na nyumba ya ghorofa 20 baada ya miezi 2 kwa serikali, mjue mtu ni mkora.